Mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta leo alitoa hotuba yake ya nane kuhusu hali ya taifa ambapo aliangazia mafanikio muhimu ya utawala wake.
Rais alisema ijapo mwaka uliopita ulikuwa na changamoto za kiuchumi kwa mataifa mbalimbali, Kenya ilibahatika kupiga hatua kadhaa muhimu.
Alitaja sekta mbalimbali ambazo ziliandikisha ufanisi wakati ambapo dunia nzima ilikuwa imelemewa na mpigo wa janga la COVID-19.
Kiongozi wa taifa aliwapongeza pia Wakenya kutokana na ukakamavu wao na akatoa wito kwa jamii ya kimataifa kuto-litenga bara hili la Afrika ijapo janga la COVID-19 halijakabiliwa kikamilifu.
That depending on what you focus on in a crisis, you can either emerge triumphant or indecisive out of fear and despair. In other words, a crisis is indeed all about choices. Those who choose danger and fear do not survive. Those who see the crisis through the lens of opportunity develop resilience and are able to build back better. And I say this because, for instance, a Kenyan company known as Revital, operating in Kilifi County in the coast region, became Africa's largest producer and exporter of vaccine syringes during the COVID period. In 2020 alone, Revital exported 70 million COVID syringes to over 20 countries globally.